So, kwa majina naitwa Edgar Linus Towela. Mimi ni mwalimu hapa First Years Academy. Shule yetu inapatikana Upanga, mtaa wa Mfaume, na ina branch tatu. Tuna preschool, tuna primary school na tuna secondary school ambayo tumeizindua leo. So tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa secondary campus ambayo tunatarajia kwa wanafunzi wasiozidi 100 ili kuweza kumaintain ratio ya mwalimu na mwanafunzi darasani. Shule yetu inazingatia sana makuzi na ulezi wa wanafunzi wetu tunapokabidhiwa na wazazi wao, tunahifadhi imani zao ambazo wametupa. Ukiacha tu na masomo, sisi tunakuza pia vipaji. Kama unaweza kuona shule yetu ina viwanja vizuri vya michezo, tunajumuisha michezo mbalimbali kwa wanafunzi kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, kwa sababu tunaona siku hizi dunia inavyoenda, michezo pia imekuwa ni ajira. So ukiacha darasani kuwafunza, pia tunafundisha michezo ambao wanafunzi tunawaandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Sasa tuna viwanja vizuri vya basketball pamoja na table tennis pamoja na football. Pia huwa tunaenda kwa ajili ya swimming pool na watoto wetu huwa wanakwenda kushiriki kwenye swimming galas. Usimamizi wa mtaala tunaofanya wa Cambridge. Ukiacha hivyo, michezo pia imewekwa katika after school activities ambazo watoto wakimaliza muda darasani wanaweza kuchagua michezo ambao wanataka kushiriki, kama ni tennis, kama ni swimming, kama ni football, kama ni basketball na michezo mingine tofauti tofauti.
Sawa, mtaala wa Cambridge kwa namna gani unamwandaa mtoto kuwa na ushindani kwenye soko la ajira?
Okay. Sisi mtaala wa Cambridge ni competence based. Tunafundisha watoto kuelewa na kuwa tayari kwa maisha ya baadaye, kwa sababu skills ambazo tunawafundisha darasani zinawafanya wawe tayari kwa maisha ya baadaye. Sio tu vitabu, hapana. Tunawafundisha pia jinsi gani ya kuweza kujiandaa na maisha ya baadaye. Mimi kwa kufuata mitaala ya elimu ya serikali, ukiona Watanzania walimu pia tupo, maanake tuna support serikali inavyotaka kuajiri Watanzania. Tunaona sasa swala la ajira na walimu ilivyokuwa. Kwa wengine pia tunapata nafasi kuja kwenye shule kama hizi za international, kuwa recruited, kusoma kuhusu kozi zao, mitaala yao na kuweza kufundisha shule hizi.
Lakini mnapika vijana wa Kitanzania pia.
Tunapika vijana wa Kitanzania, tunao wengi sana. Ukiacha tu shule yetu ni multicultural kwa sababu tuna wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali. Kuna Wachina, kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna Watanzania pia. Mataifa mbalimbali tunawapokea hapa kuwapika kwa maandalizi ya baadaye.
Natoka Uingereza, mimi ni mwalimu hapa FYA, mimi nitakuwa mwalimu wa year 10. Ndio hii campus mpya itakuwa campus yangu wa year 10, wa year 11. I'll be teaching English and also be teaching geography and just supporting them in general. I'm really excited to be part of this. Even me, niliona jengo hili kwa mara ya kwanza juzi tu na nilishangaa na ubora wake. Mrs. Urban amefanya kazi kubwa na very excited to be teaching here.
Pengine nini kimekushawishi kuja Tanzania kwa ajili ya kufundisha?
Familia yangu wote ni walimu na lakini wote pia wanajua lugha nyingi, na hata babu yangu alikuwa Mhindi na nilitaka kujifunza Kihindi, lakini nilipoenda chuo kikuu nilitaka kujifunza lugha nyingine na ilikuwa Kiswahili tu ambacho kilipatikana. Nilichukua fursa hiyo, nilikuwa mwalimu mzuri sana ambaye anatoka Zanzibar na alinishawishi kuhamia Tanzania. Baada ya nimefanya training yangu Uingereza, nilichukua fursa ambao Mrs. Oba amenipa kuja hapa na imekuwa shule nzuri. Nimebaki hapa miaka 3 sasa na shule nzuri sana.
Expectation sasa kwa new project?
Ni mwaka wa kwanza wa IGCSE, ndio maana it's preparing them for their future studies beyond year 11, for A levels, for degrees. So I'm very excited to see them mature. Mwaka jana nilikuwa mwalimu wa year 6, lakini sasa ni mwalimu wa GCSE and ndio teenagers. So I'm excited to get them ready kuanza chuo kikuu, kujiandaa kufanya kazi kubwa baada ya wameondoka FYA, na tunataka wa alumni wetu kwa watu maarufu pia kufanya kazi nzuri. So looking forward to that.
Inaweza vikatoka vipaji vingi vya kusaidia nchi, sababu vijana wengi wanapenda hiyo michezo. Kwa mfano kama mpira wa miguu, hiyo inaweza ikawatoa vijana wengi. Kuna mazoezi kama ya viungo na hii basketball. Basketball wanapenda kiasi, lakini sana sana ni football. Kwa hiyo kwenye football vijana wengi wanapenda na inaweza kawatoa nje.
Mnashiriki michuano yoyote, mashindano yoyote kwa shule kwa shule?
Shule kwa shule tunashiriki, kama tushacheza na AST na hapa karibu tulifanya na MSB. Kwa hiyo tunashiriki katika shule tofauti tofauti. Jina la shule au jina langu? Naitwa Amili Isa, nickname ni Coach Robot. Kwa hiyo nafahamika sana kwa jina la Coach Robot.
Been developed and launched is the secondary campus for upper secondary, so year 10 and 11. There's a variety of choice of subjects. Should you be interested, please do come and have a look, so we'll be able to give you a tour. I'd also like to add that the school fees do include all of the stationery, the textbooks are included within the school fees, and also, sorry, cut, sorry, I was in the flow. Yes. And we also have after-school activities. The main ones that we have is football and swimming. Our swimming campus is just next, not far from the school. And we also have extracurricular activities for the primary level students as well.
Ya kid here.
Okay. So the expectations for the parents, should your students come here, is they'll be able to have an excellent education from the teachers that we have. We have expatriate teachers from some from UK, from Kenya, from India, and we also have our local teachers from Tanzania. However, all of them have a great deal of experience in which they'll be able to fulfill the needs for your students. And as I mentioned before, it is a holistic approach, so we'll be looking at the academics as well as the social and interaction side as well.
Habari, kwa jina naitwa Shahid Bora na ni mwanafunzi wa shule ya First Years Academy. Nimeanzia shule hapa ilikuwa mwaka 2021 na nikaendelea masomo mpaka leo, bado nasoma, na hii shule imenisaidia sana, imenipa ruhusa kusoma vizuri sana na matokeo zangu ziko vizuri sana.
Okay. Project mpya sasa kwenye upande wa sekondari, pengine matarajio yako kwa maana uko muda mrefu na unahisi nini?
Ndiyo, hiyo project imetufanya wanafunzi wengi tuwe excited sana. Maana tulikuwa nasubiria muda mwingi sana tupate yani campus mpya, classroom zaidi, facilities zaidi. Tulivyojua kwamba wanafungua campus ingine, wote yani tulikuwa excited sana. Kwa kusema ukweli, na mimi mwenyewe hapo kwenye masomo nitaona nita improve zaidi because there's new facilities, kuna walimu wametoka nchi mbalimbali wanatufundisha na kila kitu in this school ni sawa, ni like one of the best. Ndio.
Naweza kuongea in English.
Swahili.
Like English.
Changanya.
Habari, kwa majina naitwa Shiona Nguma. Mimi ni mwanafunzi mpya nitaanza hapa tukifungua shule Jumatatu. Na matarajio yangu ya hii shule ni kupata experience ingine kwa sababu mimi nimetoka Kenya, nitoka kusoma Kenya na nataka kupata environment mpya nzuri ingine na nataka ni improve yani kwenye masomo na kufikiria niendelee na masomo vizuri, niweze kupata ma scores za juu na ndio.
Sawa, umekuja kwa mara ya kwanza, umeonaje mazingira?
Mazingira ni mazuri, shule nzuri, safi, walimu wazuri walivyokuwa wanaongea na sisi. Ndio.
Okay. Umeona upande wa michezo pia. You like sports?
Ndio, I do like sports.
Umeona michezo gani?
Football na hapa basketball.